Mziki wa leo unaanzia mtaani. Kuna bidada anaitwa Jina, alikutana na mwamba fulani anaitwa Jerry, wakasalimiana. Jerry anamuuliza, vipi, ninaweza nikaongea na Ogechi? Bidada anasema, yaani kaka mzuri kama wewe handsome hivyo unataka kuongea na Ogechi, mwanamke ambaye anajiuza sasa hivi, yani hapa kote mtaani hapa unapopaona amepavuruga. Mshikaji anasema kweli? Bidada anasema ndiyo, kwani ulikuwa hujui? Amekichafua kinoma. Ila mshikaji anasema tafadhali naomba kuongea naye. Bidada anasema nini? Yaani yote ambayo nimekuambia yameingilia huku yakatokea sikio la pili, si ndio? Mshikaji anasema hapana. Bidada akasema sawa, sikio la kufa halisikii dawa, ila nitoe out kwanza. Mshikaji anasema out? Bidada akataka kusepa. Mshikaji akasema basi sawa, nitakutoa. Bidada akasema sikiliza, pia unanipeleka kununulia nguo, unanipeleka shopping. Mshikaji akasema na shopping tena? Bidada akasema ndio, kama hutaki na sepa. Mshikaji akasema basi nitakupeleka shopping tu, nitakupeleka. Ikabidi wafungue sasa milango ya gari, wazame ndani ya gari kisha wateleze kwenda shopping. Basi bana, baada ya dakika chache tu walikuwa wamefika shopping. Bidada Jina anafanya shopping, lakini mwanaume anaangalia tu time hapa. Anaona Jina anamchelewesha. Lengo lake ni kuongea na Ogechi, sio na Jina. Bidada anachagua nguo kinoma. Baada ya muda mchache wakawa wamemaliza shopping, mshikaji akamleta Jina mpaka nyumbani. Basi bana, Jina anashuka kwenye gari amefly kinoma. Anakuja na kutana na mshikaji hapa, anamuuliza, vipi umefly? Mshikaji anasema kinyonge tu ndio, kanitie sasa Ogechi. Bidada anasema haina shida, acha nikakuitie. Ikabidi mwamba azame ndani ya gari amsubiri nani? Ogechi. Huku upande wa pili tunaonyeshwa mama yake na Jina, huyo anaitwa Brenda. Yuko na mshikaji fulani anaitwa Arihaji. Huyu mzee yeye anafanya biashara ya ngono. Ananunua wasichana wadogo wadogo kwa huyu mama na kisha anawapeleka anakojua. Na anakopeleka ni kwa wanaume. Leo hii mama huyu alikuwa anaongea na Arihaji. Anamwambia anataka kumuuza nani? Ogechi. Lakini mzee anauliza kwa nini unataka kumuuza mtoto wako? Mama anasema hiyo sio biashara yako. Mzee anasema poa. Huku upande wa pili Ogechi ndo anakuja kuonana na Jerry. Wanakumbatiana. Lakini Ogechi anamuuliza kwa nini umekuja hapa? Mama hataki. Ondoka bana. Hebu ondoka basi. Lakini mshikaji haelewi. Bidada anachungulia hapa. Hapa anamzungumzia Jina. Sasa Jina kuchungulia hapa ni kama anaona wivu. Anaona kama vile Ogechi anafaidi. Kisha akachukua simu, akamtwangia mama yake. Mama. Halo? Mama, yani huku Ogechi amekichafua, ameleta wanaume nyumbani kabisa. Amfanye haraka uje. Mama anasema sawa, mimi nakuja haraka. Simu inakatwa. Lakini upande wa pili bado Ogechi anaongea na Jerry. Jerry haelewi, anamkumbatia mara ya mwisho. Ila tu anamkumbatia ndo mama anafika. Anagomba, anataka kumpiga mpaka Jerry. Anamwambia, yani wewe umeacha wanaume wa maana unataka kuolewa na taxi driver. Mshikaji anasema lakini mimi sio taxi driver. Akatoa kibunda. Mama akakwapua, mkwanja ukadondoka chini hapa. Mama anaokota, lakini bado anaendelea kutoa matusi tu. Baada ya kuokota zote, huyu mshikaji alikuwa tu anawacheki. Mama akasema leta na hiyo, leta na hiyo. Baada ya kujiridhisha kuwa zote kabisa ameziokota, ikabidi huyu mama asepe. Akabaki hapa Ogechi yuko na Jerry, wanaongea tu. Ogechi anamwambia ondoka bana, hebu ondoka. Mshikaji anasema sawa, ninaondoka ila nitakukall. Baada ya kuwa mshikaji ameingia ndani ya gari, mama ndo anafika hapa, anamtimua Ogechi. Anamwambia rudi, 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 rudi hapa, sikiliza. Wewe unataka wanaume, sasa nitakufanyisha kazi ambayo itasaidia kwenye biashara za wanaume hao unaowataka. Fanya, ingia ndani. Ingia ndani, tutamaliza tu huko ndani. Basi bana, akamtimua akaingia ndani. Baada ya mida fulani hivi ya usiku, mama anamsomesha sasa Ogechi. Anamwambia sikiliza, nina siku nzuri sana. Kuna mwanaume anataka kufanya biashara na mimi. Kwa hiyo utaenda utafanya kila ambacho nimekuelekeza. Umeelewa? Bidada analia, anaomba msamaha, anasema mama mimi siwezi, mama mimi haya mambo siwezi. Mama anasema utaweza tu. Tena nitolee hapa uchulo. Umesikia? Ondoka, nenda kajiandae huko. Bidada ikabidi kinyonge sasa nyanyuke, aende akajiandae. Huyu mama ni mama wa kambo wa Ogechi, sio mama wa kumzaa. Kwa hivyo anamfanyia kila ambacho anataka. Mama akatinga miwani kama dada jambazi hivi. Basi bana, nyakati za usiku hivi Ogechi alikuwa amejiandaa, kavalia kinati dress fulani hivi. Yaani kinamtoa kinoma. Mama anamwambia, "Hem zunguka hapa tuone. Kaa hapa nikufanyie makeup." Basi mama ikabidi aanze kufanya makeup hapa. Bidada hajui mambo ya makeup. Mama anamwambia, "Hem tulia. Alafu nisikilize vizuri. Hapa nakufanyia makeup. Kitu cha kwanza nataka utumie macho yako vizuri kumshawishi yule mwanaume, unaelewa eh? Alafu kitu cha pili utatumia mdomo, ulimi, sawa?" Bidada anauliza mama, ulimi? Ulimi kufanyia nini?
Mama anasema chochote kile, wewe tumia ulimi. Bidada anamtazama haelewi. Mama anasema fanya ninachokuelekeza na kama ukiharibu nitakuua, nitakunyonga. Ikabidi mama endelee kumfanyia makeup hapa. Bidada anaonekana kama vile hataki kabisa, ila mama anamlazimisha. Anamwambia okay, sasa umemaliza, jiandae sasa tuondoke. Ikabidi sasa bidada aende kuchukua mkoba wake aje ampitie mama yake aondoke. Bidada amekuja hapa, ametokelezea na ile night dress yake inaonyesha mapaja nje nje tu. Akafika akajicheki kwenye kioo. Mama yake wa kambo huyo anafika, anamcheki. Anamwambia hem, zunguka nione. Anasema wow, sasa unaonekana kama binadamu. Bidada analia, mama anamuuliza nini kinakuliza? Hem, tolee ujinga wako hapa. Unalia nini shida? Hem, twende huko. Basi bana, ikabidi mama mkokote. Masaa machache baadaye walikuwa kwenye night club moja hivi. Bidada anatetemeka tu. Mama anamuuliza, unatetemeka kisa nini? Hebu nishikilie. Basi bana, akaja bidada moja hapa, mhudumu wa hii klabu. Anasema, ah, umeleta mlembo mzuri kweli. Mama anasema ndiyo, chuma kipya hicho. Basi bidada akasema haina shida, okay twende. Sasa hapa Ogechi anasema mama. Mama anasema ndiyo, nenda ukafanye kile ambacho nimekuelekeza, usiniangushe. Ukifanya ujinga na kuua. Bidada anafuta machozi, ikabidi amfuate tu huyu mhudumu, hakuna namna. Mama anabaki tu hapa anamtazama huyu bidada anavyoenda. Dakika chache baadaye bidada alikuwa amefika kwenye chumba hiki, anamkuta huyu mwamba. Huyu jamaa anaitwa Mr. Bella. Anamwambia, ehe, vua sasa nguo. Bidada inabidi afuate masharti kwa sababu hapa ni kama ameuswa tu. Kwa hivyo inatakiwa kufuata kile ambacho anaelekezwa. Bidada anavua nguo, mshikaji anamcheki tu. Bidada anaona aibu, anashindwa anzie wapi. Lakini kwa sababu ndio kazi ambayo imemleta hapa, nguo zikadondoka bana. We, watoto fumbeni macho hapa. Mshikaji anacheki tu, anameza mate. Akamwambia, sasa nenda kitandani. Nenda pale ujilaze. Bidada anasema kitandani? Okay. Kumbuka ametishiwa na mama yake mdogo. Yaani hapa namaanisha mama wa kambo amemwambia asipofanya hiki kitu ambacho amemwelekeza atamuua. Bidada hapa anatetemeka. Mshikaji mwenyewe akagundua, akajiuliza, mtu gani anajiuza hapa anatetemeka? Bidada kuambiwa aondoke, akasema hapana, mimi naogopa wataniua, mama ataniua, fanya tu unachotaka kufanya. Mshikaji anasema sawa, nimeelewa. Nimeelewa, nahitaji tuzungumze, sawa. Bidada analia tu hapa, anajua asipofanya kile ambacho ameelekezwa basi anaweza kuuawa na mama yake. Ikabidi basi aende kuvaa nguo. Mshikaji anamcheki tu. Ikabidi wakae sasa. Mr. Bella anamuuliza Ogechi nini kimemsibu mpaka anauzwa na mama yake. Ikabidi bidada aeleze kila kitu. Mshikaji anamuonea huruma. Basi ikabidi bidada aanze kueleza kila kitu namna maisha yalivyo. Mshikaji akaelewa, ikabidi waanze tu kupiga story. Mshikaji hakumfanya chochote Ogechi. Akamwambia mvaje, alibisha hiyo kofia tuone. Sema wow. Bidada kuvaa hivi akapendeza kinoma, yani kimcheki, we. Acha bana. Mate lazima kutoke kama ni mwanaume rijari. Mshikaji anampapasa papasa tu nywele hapa. Amempenda. Mshikaji akanyanyuka akaenda kucheki kibunda. Kumbuka hajamfanya chochote ila amependa tu, amemwonea huruma. Alichukua historia ya dada huyu akaivaa yeye. Basi akamkabidhi kibunda, mkwanja mrefu. Bidada mpaka anashangaa. Anasema zote hizi? Basi asante. Ikabidi bidada azichimbie kwenye mkoba. Dakika chache baadaye akaenda mpaka alipokuwa amekaa mama yake. Mama yake anamwita, njoo. Vipi? Umefanya kila kitu, si ndio? Umefanya vizuri sawa eh? Anamuonyesha mkwanja. Mama anasema, wote huu. Hela zote hizi, oyo yo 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 mama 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 nangu we. Bidada anamcheki mama yake wa kambo jinsi anavyojifaragua kwenye fedha zake. Basi bana, tunarudishwa upande wa pili. Leo hii yupo nani? Jerry alikuwa yuko anaongea na Jina. Anamuuliza vipi? Nimemkuta Ogechi. Bidada anasema ndio, yupo, twende tukazungumze ndani na mama hayupo. Mshikaji kusikia mama hayupo na anaenda kuzungumza na Ogechi akakubali. Akaingia mpaka ndani. Bidada anamwambia basi kaa tuzungumze. Mshikaji akasema mimi sio mkaaji tafadhali. Bidada anasema aha, kama ukai basi poa, ondoka. Mshikaji akasema basi basi ninakaa. Bidada anasema hayo ndio mambo sasa. Kumbuka Jina anampenda sana Jerry, lakini Jerry hampendi. Kwa bidada ikabidi ajiongeze tu. Mshikaji akakaa hapa anasubiria. Bidada kaenda ndani akachanganya kinywaji na dawa fulani hivi. Haya ni kama madawa ya kulevya. Akachanganya vizuri, kisha akachukua glasi akampelekea Jerry. Jerry haelewi chochote, yeye anajua anaenda kuitiwa Ogechi. Bidada ikabidi atoke na glasi mbili hapa. Akaenda kwa malingo na madaha nyuma na patingisha tu. Basi akafika hapa akakaa, akamwambia kunywa kidogo. Mshikaji akasema mimi siwezi kunywa, sina muda, niitie Ogechi. Bidada akasema okay, kama hutaki ondoka sasa. Kama hutaki ondoka. Ikabidi mshikaji achukue kinywaji, maana hakuna namna, ana hamu sana ya kuongea na Ogechi.
Bidada akakaa hapa akasema okay, cheers. Wakapiga cheers, kisha mshikaji akapiga fundo, dada pia akapiga fundo. Dada kuona kazi imeisha akamwambia okay, basi baki hapa, mimi ninakuja muda sio mrefu. Bidada akaenda anatingisha matako akajichenga. Mambo kabaki hapa anamalizia tu kile kinywaji. Bidada alivyoondoka huko alikaa kidogo. Sasa tunaonyeshwa dakika chache baadaye, bidada anakuta hapa tayari Jerry mambo yamekuwa mambo, hajielewi, amelewa. Kupiga jicho hapa dirishani, anamuona mama yake anarudi na Ogechi. Bidada ikabidi ajiangushe hapa kwa mwamba, ajifanye kama alikuwa anabakwa. Mama anaingia na wakauta hand handed. Wewe anamuuliza, wewe ndio umekuja kubaka mwanangu? Mshikaji anajieleza, lakini nani atamsikiliza wakati uko kwenye nyumba ya watu? Anapigwa hapa na mama, mkoba unahusu. Mshikaji ikabidi ajichenge. Mama akafunga mlango, akamgeukia Ogechi, akamwambia unaona, unaniletea wabakaji humu ndani. Bidada kuona mama anamfokea Ogechi, akachukua ndala zake na vile vilivyobakia, kisha akajichenga. Ogechi kinyonge, ikabidi tu aingie ndani. Hakuna namna, anateseka sana. Basi bana, siku hazigandi. Mama usiku siku fulani hivi alikuwa akihesabu mkwanja. Mara akaja nani? Jina. Jina kuja hapa, mama anamuuliza, vipi umechukua hela zangu? Bidada anasema hapana, labda muulize Ogechi. Mimi nilimuona kabisa akiwa chumbani kwako. Mama anasema nini? Ati chumbani kwangu? Bidada anasema ndiyo, kwani mimi nakudanganya? Nilimuona kwa macho yangu. Mama akakasirika, akanyanyuka, akasema anamfuata nani? Brenda. No, anamfuata Ogechi. Sasa Jina kuona hivi ikabidi aruke kwenye ule mkwanja aliokuwa anahesabu mama yake. Akachomoa noti fulani hivi kwenye kila kibunda, anachomoa tu noti. Anapiga tu mpaka na mbuzi hapa. Bidada ni mwizi huyu, halafu ana roho mbaya kinyama nyama. Basi bana, akachukua mkwanja akauchimbia kwenye blezia. We wa mama, acha bana. Kisha akajichenga. Huku upande wa pili Ogechi yupo anatandika, anaingia mama kwa fujo, anamshtua, anaanguka mpaka kitandani. Anamwambia sikiliza, nipe hela yangu. Bidada anamuuliza hela ipi tena mama? Mimi mbona sijachukua hela? Mama anasema hela uliyoiba. Bidada anasema haki ya Mungu mama, nakuapia sijachukua hela. Mama anasema sasa hiyo hela utaifanyia kazi, inatakiwa sasa uende tena ukatafute hela. Sawa? Bidada anasema mama, nimechoka mimi tena. Mama anasema utaenda tu. Bidada anamfuata mama yake lakini anafunga mlango. Ikabidi bidada awe mpole, huyu ni mama yake wa kambo, anamuuza tu kwa wanaume. Bidada baada ya muda fulani anaenda kukutana na nani? Na Mr. Bella. Sasa akifika huku angalau akikutana na Mr. Bella wanapiga tu story, wanacheki movie, wanapata kinywaji. Tayari Mr. Bella anampenda Ogechi, anajua kabisa Ogechi hajiuzi, ni maisha tu. Anamkisi hapa, wanaenjoy, wanacheka, wanatabasamu. Mwamba tu anapiga naye story. Basi bana, mida fulani akarejea. Kama kawaida Mr. Bella huwaga anampa Ogechi hela, hamwachi hivi hivi. Akaja akamkabidhi mama yake wa kambo. Mama yake wa kambo anafurahi tu, anaenjoy kibunda, anamwambia kazi nzuri, lakini hakuna kula, utakula hela ambazo uliniibia, sawa eh? Bidada ikabidi ajichenge japo hajaiba hela. Basi bana, mama kabaki hapa. Siku iliyofuata huyo mama sijui alishtuka nini, akaenda kuongea na Mr. Alhaji. Kuongea naye anamwambia, sikiliza, biashara zote zinazohusu Ogechi tunazistopisha, sitaki tena. Kama ni mtu mwingine sawa, na kama unataka mtu huyo lazima unipe namba yake ya simu niongee naye. Lakini Mr. Alhaji akakataa, akasema hicho hakiwezekani. Mama kaja huko amenuna, yana amefura kinoma noma, akamwita Ogechi. Nikamwambia, oh Ogechi, njoo hapa, mpumbavu mkubwa sana. Bidada anasalimia, lakini mama haitiki. Anasema hebu nipe namba ya Mr. Bella. Nipe namba ya Mr. Bella haraka, fanya haraka. Je, unadhani mama huyu anataka kumwambia nini Mr. Bella? Je, ameonagewa? Anataka kufanya kama yale ya Ogechi na Mr. Bella ama ni nini? Usikose sehemu ya pili ya mzigo huu safi kabisa. Hakikisha tu like, subscribe, kisha komenti uniambie umeupenda mzigo tuendelee nao ama tugonge besela. Kama mtakuwa mmeupenda basi tutaendelea nao kesho mapema tu, wewe mida ya saa 5:30 ingia kwenye chaneli yetu hii. Lakini kama mtakuwa mmeupenda, hapo ndipo ambapo tutakuwa tumetia tamati ya mzigo wetu safi kabisa wa Kinigeria. Mimi ni Mtu Poa. Bye bye.